Karibu tena katika channel yako pendwa ya TheOne Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante.
Ana kasura cha upole, miaka nenda rudi azeeki tena.
Ana sura ya upole, miaka nenda hazeheki. Tena ni mtu wa gym gym, shepu yake inanipa wazimu. Ni mwezi umepita tangu Harmonize achie ngoma hiyo, ngoma ambayo ilijawa na hisia za kimapenzi kwa Kajala. Harmonize anakwambia kama unamjua mtaje, yoyote unamjua mtaje. Watu wengi wakamtaja Kajala, kwani sifa zote katika nyimbo hiyo zilimuhusu Kajala. Ni mwezi umepita tangu Harmonize na Kajala wawe katika mapenzi. Mahaba mazito walionyeshana, picha zilipigwa. Kweli mapenzi ni wenda wazimu. Harmonize na Kajala walionekana sehemu mbalimbali wakiwa pamoja. Kweli walipendana sana. Lakini hafla bimvu, ndiyo yale wanayosema wahenga, hakuna mwanadamu ajuaye kesho. Shetani akapita katika penzi hili. Leo Harmonize ameandika maneno ya huzuni sana. Ni maneno ambayo yatakutoa machozi. Hutoamini kwa kile ambacho kimeandikwa na Harmonize. Harmonize kupitia ukurasa wake official wa Instagram ameposti video ya Kajala na mtoto wake Paula Kajala na kuandika caption yenye maneno marefu kidogo. Maneno haya yanaonyesha kwamba ametoka katika hisia za Harmonize. Harmonize ameandika hivi: K ikimaanisha Kajala na P ikimaanisha Paula. Still my favorite, sitokaa na kuwaza siku chache tulizopishana, nitawaza zaidi kipindi kirefu tulichoishi kwa upendo. Mungu awabariki sana na awatangulie. Thanks. A DM favorite song video dropping tonight. Sitokaa kuwaza siku chache tulizopishana, nitakaa na kuwaza siku nyingi tulokuwa pamoja. Maneno haya na kauli hii ya Harmonize inaridhisha wazi kwamba Kajala na Harmonize hawako tena katika mapenzi, yani wameachana. Pole Harmonize. Hadi sasa inadaiwa kwamba kilichosababisha kuachana kwa wawili hawa ni baada ya Harmonize kumtongoza mtoto wa Kajala, yani Paula, kupitia Insta story ya Paula Kajala aliposti Harmonize na kuandika, utosheki na mama hadi mimi unataka kunichukua, yani mimi kifaranga unataka kupita nacho. Paula Kajala ni mtoto wa Kajala, ni mtoto ambaye ndiyo chanzo cha wawili hawa kuachana. Watu wengi hawakuamini kwa kile ambacho kimesemwa eti Harmonize amemtongoza Paula Kajala. Hadi sasa Kajala hajazungumzia ni kitu gani ambacho kimetokezea, ila wengi wanasema kwamba Harmonize alitokea kumpenda kimapenzi Paula Kajala. Jambo hilo likapelekea Harmonize amtongoze Paula Kajala. Hilo lilikuwa siri ya Harmonize na Paula, lakini kwa kuwa Paula na Kajala ni mtu na mama yake na wana urafiki mkubwa sana, basi Paula akamwonyesha mama yake SMS na voice call Hizo ambazo zinazaniwa kwamba ni za Harmonize. Hadi sasa Kajala hajathibitisha kama ni kweli Harmonize amemtongoza Paula, kwani yuko Dubai anakula bata na mwanaye. Tunaambiwa kwamba huko Dubai ameenda kwa fedha za Harmonize, yaani Harmonize amechunwa na Kajala. Kajala amepata fedha za kwenda kuenjoy na kula bata na mwanawe huko Dubai. Penzi la Paula na Kajala ni mapenzi makubwa sana ya mtu na mama yake. Hivi majuzi Paula aliposti picha ya chui, huku Rayvanny naye akaposti picha ya chui, yaani chui jike na chui dume, ikimaanisha wawili hao bado wako katika mapenzi. Kama unakumbuka, mtu ambaye wa kwanza kufuatilia kesi ya Paula na Rayvanny alikuwa Harmonize. Harmonize alitilia kidete kwamba Rayvanny alikuwa na makosa. Ikafikia hatua Harmonize kwenda kumshtaki Rayvanny mahakamani. Lakini jambo hilo wengi walichukulia kwa njia tofauti, eti msanii mwenzako unaenda kumshtaki. Wengine wakimpongeza Harmonize kusimama kama ni baba, kwani lolote ambalo lingetokea kwa Paula, jukumu hilo angechukua Harmonize. Tunakupenda sana Harmonize, pole kwa kipindi kigumu sana ambacho unapitia. Wengi hatukuamini kama penzi hilo lingefikia mwisho, yaani ndani ya mwezi mmoja tu penzi limevunjika. Wengi wamesema kwamba Harmonize alikurupuka sana kumwacha Sara ambaye alikuwa mke wake halali wa ndoa. Yaani Sara alikuwa ametulia, hana skendo, lakini Harmonize alimwacha mwanamke huyo na kuwa na Kajala. Hayo ndiyo ambayo yanaendelea katika mtandao wa Instagram. Ikiwa bado hujakutana na caption hiyo, nenda katika kurasa official wa Harmonize, utaona maneno ambayo Harmonize ameandika. Ulikuwa na mimi TheOne Official. Asante kwa kunisikiliza. Endelea kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment.